Tuko pamoja, niko karibu kumaliza, niko na dakika chache. Wale mko huko juu, njoo tu. Sikubadilishi kutoka kwa dini yako, njoo tu. Chukua hiyo muda wewe, njoo tu. Kuna kitu, wale mko kwa kona, naomba mkaa hapa katikati. Please, wale mko huko juu pia hapa katikati. Kuna kitu Mungu anataka kutenda masaa haya. Naomba ndugu yangu, hata kama uko na dini yako, naomba tu songe tu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Wale mko mmesimama kule juu, kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, naomba tusonge hapa. Naomba tusonge hapa kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Asante. Na kama wachungaji wanasonga, songa tu kwa heshima ya Mwenyezi Mungu. Inua mikono yako juu sana. Wewe inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nikisema moja unasema Jesus. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Shangilia Jesus, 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 Jesus. Shangilia Jesus. Sikia. Bwana apewe sifa. Kuna ndugu yule. Wewe kuja. Ako nyuma yako. Juu, kuja. Ni wewe. Kuja. Bwana amepanga kubadilisha. Naona unafanya kazi ya mjengo, kazi ngumu. Njoo, Mungu ameamua kukupeleka kwa kazi katika government yetu ya Kenya. Songa hapa mbele. I want to bless you. Ama hutaki hiyo kazi? Eh?
Eh?
Hutaki hiyo kazi ya serikali?
Nataka.
Basi Bwana anakutoa kwa mjengo, anakuingiza katika kaunti yetu ya government.
Amen.
Ama si mjengo unafanya?
Nafanyanga hiyo.
Eh?
Ndio nafanyanga.
Shika hii mkono, utakumbuka hii siku. Hivyo vile nimekuchagua katikati ya watu, Bwana anakutoa kwa mjengo, anakuingiza kwa serikali yetu ya Kenya. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu pia anataka kunenea katika anga yake masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua muda mchache na Bwana abadilishe historia ya mtu. Mimi huyo ndo nakujua. Tumeionana. Kuna kitu Mungu anataka kutenda saa hii. Kuna watu ambao wamekamatwa kwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anabadilisha historia yao mara mia. Mara mia. Mara mia. Mara mia. Kijana, wacha nikwambie, uko hapa Nairobi miaka 10 na huna kitu chochote. Leo unazaliwa upya. Mambo yako yanaanza upya. Mambo yako yanaanza upya. I don't care umesoma ama hujasoma. Yesu hakusoma. Akupe roho. Sikiza. Unajua kenye kinafanya wanakuita maskini kwa sababu you are powerless. Ukipokea power hawatakuita maskini. Bwana atakupa roho. Ukiwekea mtu mkono anapona. Ukiwekea mtu mkono anapona. Ukiwekea biashara ama mandazi, ukiwekea mkono, hiyo mandazi inaenda na inaenda na unapanuka viwango kwa viwango. Bwana apewe sifa. Kuna watu mtapokea neema hata ya biashara mpaka mtaitwa mko wachawi na mko na kamote. Yaani biashara zako watapanga laini mpaka watu wakuendee kwa chifu. Kuna watu watakwendea kwa chifu ya wakisema unauza na madawa. Kuna watu mtapendana mpaka mzee wako akupeleke outing mara ya kwanza, maana roho wa upendo anaingia ndani mwako. Inua mikono yako nitoe kila laana iliyowekwa kwako. Baba, katika jina la Yesu, hiyo mikono yoyote aliyelaani mtu kwa hiyo mikono yoyote aliyelaani hiyo mikono, Bwana Yesu, hiyo laana ipigwe kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono Bwana Yesu Kristo, hiyo mikono Bwana Yesu Kristo, hiyo mikono itakaswe kwa damu ya Yesu, hiyo mikono itakaswe. Yoyote aliyesema utashika 1 million, aliyesema utashika 100,000, aliyesema utashika kazi ya pesa, aliyesema uhangaikie Nairobi, hiyo roho ipigwe mara moja, hiyo roho ipigwe mara moja. Roho yoyote iliyokamata maisha ya mtu, ninatuma moto, hiyo roho ipigwe na ikose uhai mara moja na ufunguliwe. Bwana afungue hiyo mikono, Bwana atakase hiyo mikono kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe kwa jina la Yesu. Ndugu, kuja, kuja. Wewe bibi yako ako wapi?